Mimi ni branch secretary wa KUSPAO. KUSPAO ni chama kinachowakilisha wafanyakazi, kinachotetea maslahi ya wafanyakazi katika kiwanda cha Nzoia. At the same time, I'm the national chairman. Mimi ni national chairman wa KUSPAO. Hawa wenye wamesimama ama wenye wanaimba ni wafanyakazi wa hiki kiwanda cha sukari cha Nzoia. Kuna sababu kwa nini wanaimba, kuna sababu kwa nini unawaona na hasira. Tumekuwa na board of directors wale wenye waliteuliwa na serikali. Tumekuwa tunafanya nao kazi. Kulikuwa na sababu kwa nini waliteuliwa wakaletwa hapa. Sababu moja ilikuwa ni kwamba kiwanda kilikuwa hakiendi vizuri. Kulikuwa na shida katika uongozi wa kiwanda cha Nzoia. Na sisi tukaomba serikali kwamba tusaidie, mtupee board ije tusaidie kulainisha hali hapa. Cha kustaajabisha ni kwamba tangu waingie hapa hali ya Nzoia haijabadilika. Hali ya mfanyikazi haijabadilika. Maslahi ya mfanyikazi haijabadilika. Serikali, wakati serikali ilichukua madeni yenye yalikuwa kwa kampuni kuanzia last year June kurudi nyuma. The agreement was, the directive from the government was that from last year July, no more accumulation of salaries. Kuanzia last year July mpaka saizi miezi karibu 18, 17. Miezi 9 already tuko nayo ya arrears. Inamaanisha nini? Management na board of directors hawajaajibika kulainisha masuala yanayohusiana na utendakazi wa Nzoia Sugar. Hawajalainisha ulipaji wa mshahara ya wafanyikazi. Wafanyikazi hawa vile tunaongea leo ni tarehe 27. Hawajapata mshahara. Hawa wafanyikazi wana familia zao. Hawa wafanyikazi wanaishi kwa nyumba zenye wamekodi. Hawa wafanyikazi wanasafiri kutoka mbali kuja kazi. Wanakuja namna gani? Sisi kama union, hawa wenzangu wenye tuko nao, tumekuwa na mikutano karibu kila siku na management na board of directors. Mikutano hii imekuwa ni kwa ajili ya kupata suluhisho. Wafanyikazi hawa wanafanya kazi, wanapataje malipo? Wafanyikazi hawa wanapofanya kazi yani ni nini? Because they have bills to pay. Unaona? Tunasiaga. Kiwanda kina shida, ndio tunaelewa ile kuna breakdown zile ziko normal. Lakini ni kwamba board of directors ikiongozwa na mheshimiwa wetu Msahangati, tulikuwa tunampenda, lakini imani ya hawa wafanyikazi imeisha. Imani imeisha kwake. Imani imeisha kwake. Hawa wafanyakazi wenye unaona ni kwamba wafanyakazi hawa wameenda wamemtoa kwa ofisi, wamemsindikiza mpaka kwa gate, kwa sababu ya heshima yenye wako nayo kwake. Hawajamdhuru, hawajatupa mawe, hawajamtusi. Wamesema tu kwamba ni kama uongozi wako huwezi kutusaidia zaidi ya hapo. Swala lenye tuko nalo ni kwamba wafanyikazi wanaumia. Tutaongea hili swala la wafanyikazi kuumia mpaka lini? Kuna viwanda zenye ziko our sister companies. Kuna viwanda kama Sony, Chemelil, Muhoroni. Tulikuwa nao pamoja kabla bodi hazijakuja. Saa hizo wametuacha, they are paying current. Sisi shida iko wapi yenye management board of directors hawezi kusaidia? So sisi kama wafanyikazi tunaomba serikali, tunaomba local leaders kuanzia kwa Mheshimiwa Makali kama area member of parliament. Tunaomba Mheshimiwa Speaker of the National Assembly Bwana Moses Masika Wetangula. Alituletea board, walituletea board kama viongozi wetu. Tuliwashukuru. Lakini kwa saa hii imeshindikana.
Ninapojiangalia mimi ndiye mzee na wazee wengine hapa. Tumewahi kuwa na machamans, lakini huyu chairman Khang'ati ni tofauti. Anaenda kwa radio kusema uongo. Anasema sisi tumelipwa, wakulima wamelipwa na hakuna haki ambaye anasema. Na sisi ni wezi. Yani huyu mchamaa, ni mimi nashangaa na serikali ambaye ilitupea huyu mtu ambaye ni kilema kwa ubongo. Yani kwa nini mnaleta mtu amezeeka, mtu amezeeka na mnatuletea sisi? Mimi naomba serikali kama inasikia maoni yetu ilete tu maofisa ambaye walifanya kwa hii kiwanda hata wakaritaya, hao ndio wanajua shida ya ukulima na hali ya factory. Na vile kweli mheshimiwa ama rais Aliagiza sisi kuleta factory, alete hiyo factory, sisi bado tunangojea, kwa sababu shida yetu hapa hata ni nini, lakini alisema analeta factory. Sisi hatujakataa hiyo mkutano, alete hiyo factory mara moja. Na sisi tunaambia management yenye ingali hapa, tumeumia na watoto kasho hapa, tukaenda tukalima miwa nao, hatutaki management ilete watu wengine wapya hapa. Ujinga wa chama ni ile ambaye alisema kwamba Nzoia watu hawakusoma, aende na hiyo ukumbavu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba Khang'ati pia box nyumbani.
Niko mfanyikazi wa hiki kiwanda. Sisi vile viongozi wetu wameongea, branch secretary wetu na viongozi wengine, sisi management yetu iko na shida na imekuwa kuanzia na kwa bodi juu. Hatujui wakikaa huwa wanapanga vitu gani, kwa sababu factory zingine ziko tu sawa. Shida yetu pesa ikisiagwa sijui inapelekwa wapi. Mumeona hapo nyuma malori zimesimama, hizo zote ni madeni. Tukisiaga wanauza ati wamelipa madeni. Molasses yenye iko kwa tangi ni deni. Sisi tumeumia. Saa hii hata wameanza ati wanataka tu clock kwa vidole, ati watulipe na vidole. Hauna fare ya kukuja kazini, unang'ang'ana kukuja ulipo kwa kidole. Wewe ni mgonjwa, hakuna madawa. Sisi tuko na shida hapa nyingi sana. Kwa hivyo viongozi wetu wanakuja hapa. Juzi gavana anakuja hapa. Tunafurahi, tunasikia gavana amekuja. Sijui alikuja kufanya nini dakika 5. Ati anakuja kujisaidia. Ati kukuwa na choo hapo Kongoli. Na sisi tunaumia hapa ndani. Mheshimiwa Makali penye huko, ukiingia hapa ndani sikizangu wafanyikazi, mambo yenye unapitanga mbio unaenda boardroom. Hata hutaki kuuliza wafanyikazi wanakaa namna gani. Sisi tumechoka. Tulikupigia kura, tunasikia kazi yenu ni kukuja hapa kuchukua pesa. Kwanza walikuja hapa siku nyingine ati wanakuja asante. Mnakujaje asante? Mnapewa asante na wafanyikazi hawajapata mshahara. Ni asante gani mlipewa na Khang'ati? Tunataka tujue.
Mimi pamoja na branch yetu, sisi tunasema board iende, serikali ituletee board ingine, and we want local leaders wenye wanatakana wao kwa board. Hatutaki board yenye inatoka mbali, tunataka watu wenye wanaelewa mambo ya kilimo ya miwa. Alafu tunaomba serikali ikuje ndani tusaidie at least familia zetu, pia tulinde familia zetu. Many families zimebroke kwa sababu ya nini? Ya pesa. Vile wazee wako hapa wengi wanawake wamewaacha kwa sababu hii miaka yote hiyo wana pesa. Alafu kuna watoto pia hawajaenda shule. Sasa tunaomba serikali iingilie ndani iokoe wafanyakazi wa Nzoia.
Mimi ni branch secretary wa Nzoia Cane Transporters na ninasimamia wafanyikazi wa kusomba miwa, haswa madereva wa matingatinga. Kulingana na shida ambazo wafanyikazi wa hapa Nzoia wanapitia, ni shida kubwa sana. Mimi kama branch secretary nikiungana na branch secretary mwenzangu huwa tunalia kila siku, manake wafanyikazi wanalipwa kwa arrears, tena wanalipwa percentage. Na mimi upande wetu wa transporters, contractor hawalipwi. Na unajua contractors asipolipwa na kampuni, pia sisi madereva wafanyikazi hatulipwi. Kwa hivyo kila mtu analia. Wafanyikazi wa kampuni wanalia, contractors wanalia, wakulima wanalia, kila upande wanalia. Kwa hivyo sisi tunasema hii usimamizi wa Nzoia Sugar kupitia kwa mwenyekiti huyu Khang'ati aondoke hapa Nzoia Sugar.
Ametoka. Ombi letu kama wafanyikazi wa Nzoia ni kwamba hii ni serikali ambayo inaongozwa na daktari. For the first time Kenya kupata daktari in academics na inafuatiwa na tena professor. Let them look for the right people wa kuongoza Nzoia, na tunataka board ambayo iko na ideas, sio board tu ambayo itakuja kwa ajili ya mifuko zao. Wafanyikazi wamechoka, wafanyikazi wa Nzoia wameteseka, wako kwa nafasi hata ya kupeleka watoto wao shule. Ukiangalia hata wakulima ni makosa. You people are working, wafanyikazi wanafanya kazi, mkulima hapati pesa aliyeleta miwa, na mfanyikazi ambaye amefanya kazi akatoa sukari pia hapati pesa. We should look for the right leadership, na tunataka President Ruto to act immediately vile alisema, tofauti iwe. Thank you so much.
Wamesema na wanasema kwa sauti kubwa, hakuna kazi itatendeka kama suluhisho halipatikani kwa shida zao. Na shida zao ni kwamba wanataka mshahara. Swali la pili, wanataka